Wapendwa watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni katika ibada hii ya leo, siku ya Bwana ya sita baada ya utatu na siku ya kilele cha mwezi wa vijana. Tuanze sasa ibada hii katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie zaburi ya siku.
Zaburi ya siku ni Zaburi ya 119, mstari ni ule wa 9 mpaka 16. Tutasoma kwa kupokezana. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Amen.
Sharika, tukae.
Tutashirikiana kuimba wimbo namba 265.
Mwanga wetu tunakaa kidogo.
Tuwika.
Zako. Twaomba utujaze Roho Mtakatifu wako ili tuweze kukuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa katika Bwana, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele za uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kulisikiliza neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi, na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Fungu lile la kwanza.
Mungu Mwenyezi.
Baba wa rehema, mimi ni mkosa na kwa nguvu zako zote hususani na kutenda, nimekukosea mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani hata milele. Dhambi zangu mtubu kweli na usiku wa nihurumie na kuniokoa. Mimi mwenye dhambi, Ee Bwana,
Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame sasa tuimbe antifoni na Zaburi.
Antifoni na Zaburi. Vitabu vidogo ni ukurasa wa 290 na vitabu vikubwa ni ukurasa wa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza.
Mahali ni pazuri, fungu moja, tukigeukiana kwa mikono. Leo ikiwa ni siku ya Bwana ya sita baada ya utatu, aya ya siku inasema: Bwana aliyekuumba asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Tuombe. Ee Mungu mwenye uweza wote, kwako wewe hutoka yote yaliyo mema. Utumiminie mioyoni mwetu pendo lako, tulipende jina lako na kuongezewa roho ya ibada. Uyazidishe yaliyo mema ndani yetu na kuyahifadhi kwa ulinzi wa Ubaba, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika tukae, nikaribishe kwaya ya Tangazeni.
Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, nako kuna njaa, tutakufa humo. Tukikaa hapa tutakufa pia. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami. Wakoma wakaondoka kabla ya mapambazuko mpaka kituo cha Washami. Kumbe hapakuwa na mtu, kwa maana Bwana amewasikizisha Washami. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Kishindo cha wakoma kilisababisha Washami kuondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao. Wenye ukoma wakaingia katika hema, wakala na kunywa, wakachukua fedha, dhahabu na mavazi wakavificha. Kishindo cha wakoma kilisababisha Washami kuondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao. Wenye ukoma wakaingia katika hema, wakala na kunywa, wakachukua fedha, dhahabu na mavazi wakavificha.
Wakoma wakaambiana, si vema kukaa kimya, habari hizi njema yatupasa tukaeleze mema Mungu yote aliyotutendea. Oh.
Wakoma wakaambiana, leo ni siku ya Habari njema. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu habari njema tulizo nazo. Hatuwezi kunyamaza kuwaambia watu mema Mungu aliyotutendea. Na leo Bwana anawasikizisha kishindo. Kishindo. Maadui zako wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Wanaokufuatia wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Na watesi wako wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Na leo Bwana anawasikizisha kishindo. Kishindo. Maadui zako wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Na watesi wako wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Wanaokufuatia wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Kishindo.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kishindo cha kiliwakimbiza Washami. 1, 2, wakakimbia. Oh, kishindo.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kishindo cha wakoma ni balaa. 1, 2, 3. Twende sasa.
Na leo Bwana anawasikizisha kishindo. Kishindo. Adui zako wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Na watesi wako wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Wanaokufuatia wanasikizishwa kishindo. Kishindo. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Oh, kishindo cha magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Oh, kishindo.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza
Yeah, kishindo cha wakoma ni balaa tu. Wakakimbia. 1, 2, 3. Kishindo.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza
Wakoma wakakimbia, wakaacha mali zao.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba Kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tutaungana na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri imani yetu ya mitume. Ninamwamini Mungu Baba Muumba mbingu na nchi. Yesu Kristo. Washarika tukae, nikaribishe kwaya ya wanaume.
Apenda watu, Mungu ni pendo, ananipenda. Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, ananipenda. Sikieni furaha yangu, Mungu ni pendo, ananipenda. Niongoze Bwana, niingie kwako, niishi nawe. Niongoze katika safari, nishike mkono e Yesu. Nipe moyo safi, niingie kwako, kwa wateule. Niongoze katika safari, nishike mkono e Yesu. Nipe moyo safi, niingie kwako, kwa wateule. Tuandae Bwana, tukaimbe nawe kule mbinguni. Niongoze katika safari, nishike mkono e Yesu. Nipe moyo safi, niingie kwako, kwa wateule. Niongoze katika safari, nishike mkono e Yesu. Nipe moyo safi, niingie kwako, kwa wateule. Njoni, njoni sasa tumwimbie Mungu, enyi wa Baba. Niongoze katika safari, nishike mkono e Yesu. Njoni, njoni sasa tumwimbie Mungu, enyi wa Baba. Niongoze katika safari, nishike mkono e Yesu. Njoni, njoni sasa tumwimbie Mungu, enyi wa Baba. Sikilize furaha yangu, Furaha yangu, Mungu ni pendo, ananipenda. Furaha yangu, Mungu ni pendo, ananipenda.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Na neno lake Mungu Baba linakaa ndani yenu. Na neno lake Mungu Baba linakaa ndani yenu. Na ndiyo maana mmemshinda yule adui Shetani. Na ndiyo maana mmemshinda yule adui Shetani. Haya, shimeni vijana, msidharau ujana wenu. Haya, shimeni vijana, msidharau ujana wenu. Na ndiyo maana nimewaandikia kwa sababu mnazo nguvu. Na ndiyo maana nimewaandikia kwa sababu nimewaandikia, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Nimewaandikia, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Na neno lake Mungu Baba linakaa ndani yenu. Na neno lake Mungu Baba linakaa ndani yenu. Na ndiyo maana mmemshinda yule adui Shetani. Na ndiyo maana mmemshinda yule adui Shetani. Haya, shime enyi vijana, msidharau ujana wenu. Haya, shime enyi vijana, msidharau ujana wenu. Na ndiyo maana nimewaandikia kwa sababu mnazo nguvu. Na ndiyo maana nimewaandikia kwa sababu nimewaandikia, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Nimewaandikia, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Na neno lake Mungu Baba linakaa ndani yenu. Na neno lake Mungu Baba linakaa ndani yenu. Na ndiyo maana mmemshinda yule adui Shetani. Na ndiyo maana mmemshinda yule adui Shetani. Ujana wenu uwe kielelezo kwa mwenendo na usafi. Ujana wenu uwe kielelezo kwa mwenendo na usafi. Na ndiyo maana nimewaandikia kwa sababu mnazo nguvu. Na ndiyo maana nimewaandikia kwa sababu nimewaandikia, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Nimewaandikia, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mnazo nguvu.
Ndiyo maana nimewaandikia, kwa sababu nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu ninyi mnazo nguvu. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu ninyi mnazo nguvu.
Sasa tuimbe wimbo namba 174 na hapa tutapokea ujumbe wa neno la Mungu kwa kijana aliyeandaliwa kutupa mahubiri ya siku ya leo. 174. Ewe Baba Bwana wangu, nieleze mwenendo, nifuate neno lako, hata leo kwangu. Uwe mlinzi na ngao, uongoze maisha mpaka nifike kwako. Umenipa na wazazi walio mkono wako, wanifundisha vizuri hata na wadhamini walimu na wakuu. Baba Mungu naomba na uwaongoze.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu. Leo tumepewa neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 5. Neno la leo litatoka Mithali 21 na ule mstari wa 5 nitasoma. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye asili ya mema yote, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa ajili ya kibali cha kuwepo mahali hapa katika nyumba yako takatifu. Umesema tuje kwako kwa sababu kwako vyote vinapatikana. Tazama tena Mungu, wakati huu tunapoenda kulisikiliza neno lako, tunakuomba ukatufundishe, ukatuelekeze, ukatugange, ukayajibu na yale maswali yetu katika somo letu. Lakini zaidi sana neno lako Mungu likawe ni mbegu njema ndani mwetu, likakue, likakuzalie matunda. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru, amen. Washarika tukae. Wapendwa wa Kristo, katika kalenda ya kanisa kama tulivyosikia leo tunasherehekea sikukuu ya vijana. Lakini katika dayosisi yetu kama tulivyosikia pia tumekuwa na mlolongo wa mwezi mzima wa vijana. Vijana wamekuwa wakikutana katika mambo fulani fulani, wamekuwa wakijifunza vitu vingi, wamekuwa wakishirikiana katika shughuli nyingi, utunzaji wa mazingira, udiakonia, kufundishana neno la Mungu na pia maisha ya kawaida. Ni namna gani wanatakiwa kuenenda, kukumbushana nafasi yao, wao ni kina nani, wao kama vijana. Katika mwezi huu mzima wamekuwa wakijifunza mambo hayo, na leo wanafikia kilele chao katika hii siku ambayo kanisa limewapa, ambayo tunaiita siku ya kilele, ambayo ni siku ya sikukuu ya vijana. Na vijana wale wote waliohudhuria makusanyiko haya katika hii siku ambayo kanisa limewapa, ambayo tunaiita siku ya kilele, ambayo ni siku ya sikukuu ya vijana. Na vijana wale wote waliohudhuria makusanyiko haya kwa namna yoyote ile Wakati wa kufanya usafi, wakati wa kujifunza kitabu cha Fikia Maisha, wakati wa kufunzana neno la Mungu, wamepata chochote. Yoyote yule aliyehudhuria ameshuhudia kwamba kipo kitu katika makusanyiko haya, na wamefanya kazi nzuri, akiwemo mchungaji Kesi. Tunamshukuru sana kwa sababu ametukumbusha kwamba vijana sisi bado tunao nguvu, vijana sisi tuna nafasi kubwa. Lakini pia ukiangalia sio yeye tu, wapo watu ambao nao wanatukumbusha kwamba bado tukiwa ni vijana tunazo nguvu. Mfano, aliyewahi kuwa waziri wa mambo mengi na nafasi nyingi katika nchi ya Ireland, Mama Mary Wallace alishawahi kusema maneno haya, nitaomba niwasomee. Yanasema, hakuna kitu chochote unachoweza kuwa nacho ukiwa mzee kinachoweza kulinganishwa nacho na ukiwa kijana. Maana yake nini? Unapokuwa kijana unapata tunu kubwa ya kukunufaisha ukiwa mzee. Lakini pia ukimwangalia mtunzi wa Mithali anayetuongoza katika neno la leo, na vijana tumepewa neno linalosema bidii ya kijana mafanikio ya kanisa. Bidii ya kijana mafanikio ya kanisa. Ukisoma yale maneno tuliyoyasoma leo ya Mithali 21:5 yanayosema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mtunza mithali hii anajaribu kutuonyesha kwamba kumbe tupo watu wa namna tofauti katika kuwaza kwetu. Kuna wale watu wanaowaza, wanaopima njia zao kabla ya kuziendea, wanatafakari na wanayaendea mambo wanayotaka kuyafanya. Lakini kumbe wale wapo ambao wao wananyanyuka tu, wao wanapupa na vitu wanavyovifanya. Na ametuonyesha kabisa anayewaza, anayepima njia zake na kuzifikiri ni wapi anapopaelekea. Na amesema yule anayeyapima mawazo yake, yale mawazo ya mwenye bidii yanaelekea utajiri tu, lakini yule mwenye pupa anaelekea uhitaji. Sasa leo tunapotafakari neno linalosema bidii ya kijana mafanikio ya kanisa, sisi vijana tunao wajibu gani katika mafanikio ya kanisa? Sisi vijana tunao wajibu gani katika hii bidii wanayoita? Kwa sababu bidii ina tafsiri mbalimbali sawa sawa na kila yoyote yule anayetaka kuitafsiri, lakini bidii inapimwa na kazi ya mtu. Na bidii sio kitu tu, bidii ni tabia. Bidii ni tabia kama zilivyo tabia nyingine zozote. Maanake unapokuwa na tabia ya bidii, mafanikio ni ya kwako. Tuwaangalie watu waliofanikiwa, wengi wana bidii ya kazi zao. Kwa hiyo tuna wajibu gani katika bidii hii? Sisi vijana tunatakiwa kufanyaje? Cha kwanza, yapo mambo machache nimeweka kama mawili matatu. Tutambue thamani yetu kama vijana, kwamba sisi ni vijana, tunazo nguvu, tuna wajibu. Sisi ni kundi kubwa ambalo ndilo linalofanya kazi sasa hivi. Tunatakiwa kutambua thamani yetu na kufanya kazi zetu kwa bidii inayotupasa kuwajibika, kwa sababu bidii ya mtu inaonekana kwenye kazi yake na si kwenye maneno yake, wala si katika vitu vingi alivyonavyo, lakini ni bidii yake katika kazi yake. Tuonyeshe bidii yetu tukiwa kanisani kama leo. Bwana Yesu asifiwe vijana. Asante sana kwa kuonyesha mwamko mkubwa wa kuja ibadani. Mungu awabariki sana. Na hii ndio bidii tunayoitaka kwenye mafanikio ya kanisa. Tusipokuja kanisani hatutafahamu kwamba ni nini kinaendelea. Hatutaufahamu Kristo wetu vizuri. Hatutalijua neno la Mungu. Hata ile amani tunayoipata kanisani hatutaijua kwa sababu sisi hatuji kanisani. Lakini tunapokuja tunasikia neno la Mungu, tunafundishwa. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 hadi ule wa 16. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani safi. Nitarudia. Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Tunapoitambua thamani yetu sisi kama vijana, hatutawapa watu sababu ya kutudharau. Maneno haya Mtume Paulo alimwandikia Timotheo Ambaye alimwambia, mwanangu, ninakuandikia haya, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Na akampa mambo ambayo kutokana na haya Mtume Paulo aliona ukidondoka kwenye haya, maana yake watu watakudharau, na watu wakikudharau thamani yako inapungua. Akamwambia katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Na katika hayo yote sisi vijana tunatakiwa kuwa mahiri, tunatakiwa kuwa kielelezo, si kanisani tu, lakini hata kule watu wakitutazama waseme kwamba wale ni vijana wa Kikristo. Tukumbuke hayo, kwa sababu tunapofanya bidii ya kuwa kielelezo kizuri, tutakuwa pia na nafasi kubwa na wajibu mkubwa, na tutafanya mambo yetu kanisani vizuri. Lakini pia kwa sababu nimesema bidii ni tabia, na kwa sababu sisi ni vijana, tunatakiwa kujitunza, usafi, tujitunze. Lakini kwenye kujitunza huku tuhakikishe tunakula milo iliyo mizuri ili kuepukana na magonjwa ambayo tulikuwa tunayatambua kama ni ya wazee, lakini siku hizi tunayo sisi tulio vijana, tulio wadogo. Tule milo mizuri na tufanye mazoezi. Na nikisema mazoezi simaanishi kunyanyua vyuma vikubwa, simaanishi kutengeneza misuli mikubwa. Namaanisha tufanye mazoezi, mazoezi kwa ajili ya afya, mazoezi kama tiba, tule chakula vizuri. Lakini zaidi sana tutumie mitandao vizuri, kwa sababu kwenye jamii hii tunayokuwa, mitandao inaweza kutusaidia na mitandao ina uwezo wa kuondoa bidii yetu katika kazi zetu. Ina uwezo wa kuturahisishia, lakini pia ina uwezo wa kutuharibia. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapokuwa tukitumia mitandao, tujue tunaitumiaje. Tuwe na jicho zuri tukiwa tunaitumia, tusiitumie kwa ubaya. Tuwaonyeshe watu kuwa mitandao, sisi tuliokuwa tukiujua mtandao una faida gani, na tusiwape sababu ya kusema hasara za mitandao wakituona sisi. Kwa hiyo tukiwa kama vijana wa Kikristo, tuwe na bidii kanisani, tuje kanisani, tumjue Mungu, na si kuja ibadani tu, kushiriki katika mambo ya kanisa, udiakonia, utunzaji wa mazingira, upendo aliyomwambia. Na upendo huu ambao Mtume Paulo amemwambia Timotheo si upendo huu tunaojuana, ni upendo wa kuwapa ndugu, ni upendo wa sisi kwa ndugu zetu. Kwa Kiingereza wanasema charity. Ukiitambua thamani yako utaheshimika, kwa sababu watu wanamheshimu yule wanayemwamini. Kwa hiyo wakikuamini watakuheshimu. Hata kama huna pesa, wengi wanaamini ukiwa na pesa ndo unaheshimika, lakini unaweza ukawa unavyoenenda tu, watu wakakuona wakasema yule mtoto ni mzuri. Unaweza ukawa unavyoongea wakasema yule mtoto akiongea, unaweza ukahisi zile hekima za Suleimani zimehamia kwake, watakuheshimu. Kwa hiyo tukumbuke tunalo jukumu. Sasa sisi kama vijana tumesikia hayo, na mafanikio yake ni kwamba tutatengeneza kanisa ambalo ni imara, tutatengeneza kanisa ambalo ni zuri, tutatengeneza kanisa linalomjua Mungu, kwa sababu vijana wa leo sisi ndio wazazi wa kesho, na sisi ndio tutakalolilea taifa la kesho. Kwa hiyo sisi tunalo jukumu tukiwa vijana, tukiwa tuna nguvu, tujifunze neno la Mungu, tumtumikie Mungu tena kwa uaminifu. Na wazazi, kwa sababu nilisema bidii ni mchakato, wazazi mna nafasi gani? Bidii ni mchakato, bidii ni tabia. Kama ambavyo mtoto ana tabia fulani aliyokuwa nayo, maana yake alilelewa katika tabia hiyo na akakuwa hivyo. Maana yake ni nini? Na bidii ni tabia ambayo mtoto analelewa nayo. Na darasa lake la kwanza ni lipi? Darasa lake la kwanza ni nyumbani. Na hilo wote tunatambua kwamba mtoto asipofundishwa nyumbani, akifundishwa na ulimwengu ataamini yale ya ulimwengu ndio mazuri. Lakini akifundishwa nyumbani, akirudi kwenye ulimwengu, atakuwa na nguvu, atakuwa na neema na akili ya kuchanganua. Sasa wazazi, sisi tunapaswa kuwa kielelezo kwa watoto wetu, mnapaswa kuwa kielelezo kwetu, ili sisi tuige kutoka kwenu.
Mfano, tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu kusali. Tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu kulisema neno la Mungu. Ukiangalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema hivi: nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Ukianzia pale mstari wa 6 pale juu, anamwambia na maneno haya niliyokuambia wewe utawafundisha na watoto wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile unachowapa watoto wako leo watawapa na watoto wao kesho. Kwa hiyo mnalo jukumu la kuwafundisha watoto wenu kwamba ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Jumapili lazima uende kanisani. Kama hujalazwa hospitali lazima uamke uende kanisani. Wapo wazazi wamekuja mahali hapa wamekaa kwa amani, lakini waliamka wameacha watoto wao wamelala, ambao ni wazima na ni vijana na ni wadogo, wana nguvu, wamewaacha tu. Si vyema. Wafundishe na watoto wako, kwa sababu unavyomlea mtoto, mtunzi wa Mithali alisema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mnalo jukumu la kutufundisha maneno ya Mungu, la kutufundisha wajibu wetu, la kututengeneza sisi vijana tuwe vijana wenye bidii, tuwe vijana tunaojitambua. Wazazi wetu mnalo jukumu la kufanya hivyo, lakini mnalo jukumu la kutufundisha kusali, mnalo jukumu la kutufundisha kumjua Mungu katika maombi. Ukiangalia kitabu cha Yeremia ule mlango wa 9 mstari wa 20 na 21, maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, kwa kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imeipandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Sasa wamewageukia kina mama. Sasa tunaona nafasi ya mama katika familia. Mama hakuambiwa nenda tu ukaomboleze, aliambiwa fundisha na binti zako, wafundishe. Sasa mama anaamka usiku, anasali peke yake, anaiombea familia yake, anasahau binti yake kesho. Yeye ndiye mama atakayeshika familia yake. Na ndiyo maana maneno haya katika kitabu cha Yeremia yanasema, fundisheni na binti zenu kusali, kwa sababu wao ni wadogo. Nyinyi kuna wakati mtachoka. Mkichoka kina nani watasali na kuomboleza? Ni binti zenu ambao hamuwafundishi. Kwa hiyo mnalo jukumu la kutufundisha mama zetu namna ya kusali vyema, na si kusali kwa kuonyesha, na si kusali kwa sababu tunataka kuwaonyesha watu tunajua kusali. Mtufundishe kusali ile iliyo kweli, kweli ya haki, ili tujue hayo. Tukiyajua haya yote, tutalitengeneza taifa la Mungu lililo imara. Tutatengeneza kanisa la Mungu ambalo halitatikiswa. Tutatengeneza vijana ambao ni mtunzi wa Yohana kwa waraka wake kwa watu wote anasema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda yule mwovu. Mtatengeneza kanisa la namna hiyo, kanisa lenye vijana wa namna hiyo. Tukiwa na vijana ambao wana bidii katika mambo ya kanisa, wana bidii katika mambo ya kiuchumi, maana yake kanisa letu litakuwa. Vijana wakiwa na bidii katika uchumi, katika kazi zao, maana yake shughuli za kanisa hazitakwama. Watakuwa kielelezo, watakuwa mstari wa kwanza katika mambo yote ambayo yanawapasa wao kama kijana, kama vijana kuyafanya. Wapendwa wa Kristo, tunapotafakari maneno haya yanayosema bidii ya kijana, mafanikio ya kanisa, tusisahau sisi wote, sisi vijana na ninyi wazazi, tunalo jukumu kubwa, tunayo nafasi kubwa katika kutengeneza kanisa letu, na hasa katika ulimwengu huu unaobadilika na teknolojia hii na hatari hizi tulizokuwa nazo. Tunawasihi sana wazazi wetu, mkumbuke licha ya kazi zenu zote mlizokuwa nazo, licha ya majukumu mliokuwa nayo, sisi ni vijana, na vijana tunajifunza kutoka kwa wazazi wetu. Vijana tunajifunza kutoka kwa wazazi wetu. Sikia, siku hizi ukiona mtoto mdogo anatukana, uangalie amelelewa wapi.
Unajua siku hizi unaweza ukapita hapo mtaani mtoto akasema kitu ukamgeukia, lakini alijifunza nyumbani. Siku hizi kwa sababu ya shida ya mtaani, watoto wengi tunalelewa nyumbani, tunakatazwa kutoka, manake tabia zetu nyingi tunazitoa kwa wazazi wetu. Kwa hiyo tunawaomba sana mtulee vizuri katika njia ya bidii. Lakini sisi vijana tunaolelewa tusipuuze mafundisho ya wazazi wetu, tusipuuze kabisa, kwa sababu kitabu cha Mithali kimeandika, mwanangu, uishike sheria ya baba yako na mausia ya mama yako, na hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Manake wanapokufundisha uyashike, usiyasahau, utakapoenda yatakusaidia. Mungu atusaidie sana, ili katika hayo tukajifunze sawasawa. Ni wasihi vijana, tunalo jukumu la kutengeneza, la kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa kuwajibika, na Mungu hatatuacha, kwa sababu mtu mwenye bidii Mungu hajawahi kumsahau. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ulilotupa, neno hili ambalo linatufundisha na linatukumbusha habari ya bidii zetu tukiwa sisi kama vijana. Lakini umetufundisha ukatuambia wajibu wetu sisi, na umetukumbusha na umewakumbusha na wazazi wetu wajibu wao katika kutulea sisi. Tunakuomba sasa, e Mfalme wa amani, tunapoondoka mahali hapa, neno hili ulilolipanda ndani mwetu lisiwe neno la kupuuzwa midomoni mwetu, lakini liwe neno ambalo litakaa kwenye vilindi vya mioyo yetu, liwe neno ambalo litatawala fahamu zetu, liwe neno litakalotukumbusha nafasi yetu na wajibu wetu kila wakati, ili tukujue wewe, tukutumikie wewe tena kwa uaminifu, na tukupende wewe tena kwa uaminifu, ili mwisho Bwana tuumalize mwendo wetu tukiwa hatudaiwi, tukiwa tumelitengeneza kanisa lako, na ukituangalia Mungu uone fahari kuwa na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba nikishukuru. Amen.
Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Tunamshukuru Mungu sana aliyetumia mtumishi wake yetu dada yetu Doris ambaye amesema neno la Mungu katika ibada hii, pamoja na dada Happiness ambaye ametuongoza katika ibada. Na hii inatuonyesha kwamba wachungaji tunao hatunao wa kutosha kabisa katika generation hii. Bwana aendelee kutuweka na kutusaidia kwa utukufu wake. Amen. Wale washairi muwe mmejipanga pia hapa, muunganishe moja kwa moja.
Kwa njia ya ushairi hii, kwa moyo wa ukarimu huu, sisi hapa twahubiri. Kwa zamu tumesimama, ujumbe tuhariri. Hii leo ni siku muhimu, sikukuu ya vijana. Mola tunamshukuru, ulinzi wake mahiri. Hii kushukuru yetu hamu, Mungu katupa shauri. Kila aliyetimamu, ukweli ataukiri. Hii uchaguzi tushiriki, hii kupanga ni kuchagua. Mungu sio mwanadamu, wala hana ushauri. Hii mbingu na nchi kaumba, mwanadamu atawale. Leo watu wanashindwa, Kumshukuru Muumba, uchaguzi tushiriki, hii kupanga ni kuchagua. Hakuna lililo gumu, amani na kusubiri, hii hata wakikulaumu, chapa kazi, tafakari, riziki utaipata. Simama kwa ujasiri, hii uchaguzi tushiriki, hii kupanga ni kuchagua. Kuna watu ni wavivu, wazani kazi laana, wanataka kuombewa, ili wapate mapesa.
Una ulemavu, ulemavu wa fikira, uchaguzi kushiriki, kupanga ni kuchagua. Manabii kila kona, mafanikio wakaza, wanapoombea watu, mapesa wanayadai. Manabii watajirika,
Waumini waumia, uchaguzi tushiriki, hii kupanga ni kuchagua. Usiwasikie hao, msikilize Mwokozi, hii neno lake ufuate, hilo latuweka huru. Hizi ni siku za mwisho, dalili tunaziona, uchaguzi tushiriki, hii kupanga ni kuchagua. Ni nani aliyeloga watu wa kizazi hiki, hii kutaka utajiri, hii bila ya kufanya kazi? Kazi zetu za mikono, Mungu anazibariki. Hii uchaguzi tushiriki, hii kupanga ni kuchagua.
Kufanya kazi agizo, baraka utapokea. Mvivu asile kamwe, kweli huyo atakufa. Mungu anazibariki kazi za mikono yetu. Uchaguzi tushiriki, kupanga ni kuchagua. Leo tunaleta wito kwa vijana pande zote, epuka uzururaji, msishinde vijiweni. Fahari yetu vijana, hakika ni nguvu zetu. Uchaguzi tushiriki,
Hii kupanga ni kuchagua. Tulipokuwa watoto, tulipata mkong'oto, wazazi walitufunza kazi nyingi za mikono.
Tunasema la ukweli, tupongeze msinune, uchaguzi tushiriki,
kupanga ni kuchagua.
Kina kaka kina dada, kesho yetu tuijenge. Ujumbe mmepokea,
kuandaa kesho yako.
Wazazi walitutunza,
ni zamu yao kutunzwa. Uchaguzi tushiriki, hii kupanga ni kuchagua. Waendesha bodaboda, sheria zingatieni, hii mnapovunja sheria, barabarani kwa pupa, ajali mwasababisha, maisha mnapoteza. Sheria zingatieni,
usalama utadumu. Haya tuliyoyaleta, twataka yakatulie. Shairi tumeligani,
hii kazi kwetu ni baraka. Nidhamu katika fedha, zingatia utacheka.
Mungu tunamshukuru, sikukuu ya vijana.
Haya tuliyoleta, twataka watulie. Shairi tumeligani, hii kazi kwetu ni baraka.
Nidhamu katika fedha, zingatia utacheka. Mungu tunamshukuru, sikukuu ya vijana.
Asante sana, tuwapigie tena makofi mengi na vigelegele. Asante sana, tume exceed muda kidogo, lakini kwa sababu leo sio siku ya kawaida, leo ni sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Katika usharika wetu, na tunaposema vijana hawapo, si hapa kwetu, hapa kwetu vijana wapo. Bwana Yesu asifiwe. Iende mbele injili hiyo, iende mbele injili ya Yesu.
Naomba tukae vijana, naomba tena tuwapongeze kwa mazito matatu.
Hii ni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya tangu tulipoanza. Sasa tusimame tuweze kupokea matoleo yetu na kufunga ibada. Salamu Yesu Bwana.
Ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitakushukuru na kushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba ya rehema, umeagiza maombi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunaomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, hasa tukiwakumbuka wagonjwa walioko hospitalini na wale walioko majumbani, hata walioko katika ibada hii. Bwana, mkono wako ambao si mfupi hata ukashindwa kuokoa, tunaomba uwajalie neema ya uzima na afya njema ndani yao, ili tuzidi kukutukuza na kukuinua wewe. Tunasogeza na maombi haya yaliyowekwa mbele za macho yako, yaliyoandikwa na watoto wako wakiamini ya kwamba Mungu unasoma aliyoko sirini. Tunakuomba ukayajibu maombi haya wakiamini ya kwamba wewe utatenda na unaendelea kutenda. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana.
Bwana akae nanyi. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, tunapenda kumshukuru Mungu. Tumefika karibu na mwisho wa ibada hii. Tuwapongeze wote ambao mmeingia nyumbani mwake na kwa uvumilivu huu, na walezi pia kwa kuendelea Tutia moyo, tumeona mwamko mzuri sana katika mwezi huu mzima, na hii ni kazi endelevu. Sasa tumeshapatana kwamba hatuna kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuwashukuru vijana wote kwa usharika huu na tuwashukuru vijana walioongoza ibada hii, Happiness pamoja na Doris ambaye amehubiri, na wale ambao tumefanya nafasi ya uzee wa kanisa kuimba kwaya. Asanteni kwaya Tangazeni kwa kuwa kwaya rasmi katika ibada hii, lakini pia na wale walioimba shairi na vijana wote kwa ujumla. Naomba tuwapongeze kwa mazito matatu. Barikiwe na Bwana. Sasa tutoke tukiimba 353. Twendeni askari watu wa Mungu. Yesu.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Karibuni tusikie neno la kufunga.
Maneno ya Mungu yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule aliye mwovu. Tushiriki maneno ya neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele.
Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Tunende kwa amani ya Bwana tukamtumikie Mungu kwa furaha. Vijana.